Na wako na watoto wawili. Tukaamua kwamba hatuna haja ya kuchukua mwili sababu ni watu wamefunga ndoa. Kama familia tukakaa hii familia na ile familia yao, tukapanga siku ya mazishi, mshtakiwa akiwa gerezani. Baadaye siku ya kutoa mwili tulielewana, tukaja tutoe mwili, lakini tukapata kwamba familia imeongea, wamekataa kutuwekea sahihi ndio tutoe mwili mochari. Sasa tukawa tunajiuliza swali kwamba ikiwa tuliongea tukaelewana na wamekataa tusitoe mwili, tunafanya nini? Tukaenda kotini, tukaweka injection kwamba huo mwili utolewe upelekwe mahali alikuwa amenunua na wala sio Wanchare, mahali hawachaishi, ingawaje bwana kwa ni Wanchare, lakini sisi kama familia hatujui huko na hatujawahi enda huko. Sasa cha kushangaza ni kwamba hiyo kesi ilipoenda kotini kusikizwa, jaji wa mahakama aliweka hiyo kesi katika mtandao ambao wanaita Zoom. Na sisi mkiangalia kama hii familia hatujui kuhusu Zoom, tukashindwa kuenda kusikiza hicho kesi. Na hata ile advocate ambayo tulikuwa naye alipoenda kusikiza hicho kesi hakutupa maelekeo ni nini imetolewa kotini. Baadaye tukasikia kwamba mshtakiwa amesema kwamba yeye anaenda kuzika mwili katika nyumba yao huko Wanchare.
Koti. Tumeteseka ukweli. Kwetu haki hatuna chochote, hatuna pesa. Tumeshughulika hapa na hapa. Kila siku tuko hapa Kisii Court. Tumeshughulika mpaka tumeishiwa. Jamani, tunataka usaidizi. Serikali yetu itusaidie. Ukweli tunataka hata Matiang'i aingie atusaidie. Haki tumeteseka. Hatuna lolote, hatuna pesa. Tumeteseka ukweli jamani. Serikali ingia mtusaidie mtoto wetu haki ya Irene Nyambusi. Haki tumeteseka. Haki mtoto wetu haki.
Meza Mungu akanionea huruma. Huyu msichana alisoma mzuri, amepata kazi kwa hiyo bwana. Sasa huyu msichana hakuna. Sisi kama familia tunaomba serikali, tunaomba serikali kwanza kama Matiang'i, koti na kaunti yetu ya Kisii hapa uturuhusu tupewe mwili usiku mahali hiyo msichana kamenunua na hiyo bwana yake, kwa maana hiyo mtu shetani ataweza kaa bila kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie, tumehangaika, hatuna pesa, majirani wamesaidia mpaka sasa, hata tumeanza kuomba kama ni watu wajinga.